Emmanuel Macron, Emmanuel Macron. We nani? Mwandagasi?
Ndugu yangu Macron amekaa kichwani mwako sana.
Hapana, mimi nimeshangaa tu Macron anamwalika FALLY IPUPA aende akaimbe huko, Wakongomani na wao wakasema hapana, wewe kumbe kibaraka eh. Choma gorofa, magari, piga walinzi.
Kwa hiyo FALLY IPUPA alikuwa amealikwa huko Ufaransa.
Amealikwa huko na hawa mashoga.
FALLY IPUPA ameenda kuongea na Macron.
Amealikwa huko sasa.
Ameenda kuongea naye nini Mwakilembe?
Eh.
Yeye ni nani katika Afrika hii zaidi ya kuwa ni mnenguaji na mkata viuno stejini? Yeye ni nani kwenda kuongea na wanasiasa? Kwa nini muda huu asingetumia kwenda studio atupe burudani Mwakilembe? Yaani Ufaransa, Mwakilembe, unajua Mwakilembe wa Kongomani.
Eh.
Kwa nini Wakongomani wanasumbuliwa na M23?
Mhm.
Kwa nini Wakongomani Mwakilembe wanasumbuliwa na M23?
Eh.
Kwa nini?
Eh. Uh-huh.
Kwa nini Mwakilembe?
Ndio.
Kwa sababu Wakongomani wengi wameikataa Kongo yao.
Mhm.
Kongo yao wameikataa. Wamekataa Uafrika wao, wamekimbilia Ufaransa. Ufaransa wanaishi ndio kwao. Wamejenga Ufaransa, biashara Ufaransa, kila kitu Ufaransa, wanaongea Kifaransa.
Eh.
Ni wajinga, wameharibika kiasi kwamba hawaoni haja ya wao kwenda fronti kupambana na M. Ni wajinga.
Sasa eti Mwandagasi,
Hey.
lakini si bado tunarudi pale pale kwenye historia kuwa amini mifumo walioitumia Wafaransa kuwa koloni wa Kongo ndio imewasababisha ile assimilation policy. Bora hii indirect na ile direct nini, direct rule, indirect rule na direct rule ambayo huku ndo tulitawaliwa na hiyo mifumo wa Jerumani, sio Waingereza, lakini wao wewe unaona ile kabisa assimilation policy, yani ilikuwa kama ina lengo zuri la mtu anatakiwa awe Mfaransa mpaka anaruhusiwa aende Ufaransa bila pasipoti, ajenge kule, atembee kama wao, ale kama wao, awe mweupe kama wao, afanye kama wao. Sio ndio imewaharibu hiyo kweli?
Sasa kwani Mwakilembe, not all Africans were assimilated.
Mhm.
Not all black people were assimilated.
Sawa.
Tunaita political administrative system which were introduced by the big powers in Africa so as to complete to simplify colonization of African society.
Mhm.
In a simple meaning, assimilation comes from the word assimilado. Assimilado is to transform a black man into a Frenchman.
Mhm.
Transforming a black man into a Portuguese man. Transforming, kumbadilisha Mwafrika ni mtu mweusi, ana ngozi nyeusi, lakini anakuwa transformed politically, economically into a Frenchman. Kwa lazima, kwa kupenda ama kuto kupenda. Wengi wao walikataa, wajinga wataki kubali.
Haya.
Mwakilembe, ngoja kwanza, ngoja Mwakilembe.
Eh.
Hivi mashuleni kwetu
Mhm.
nasema assimilation policy.
Eh.
Kulikuwa na assimilation policy, kulikuwa na assimilado kwa Wareno, kulikuwa na direct kwa Wajerumani,
Eh. Rule. Mhm.
indirect rule kwa Uingereza na mataifa mengine yote.
Kwa Mwingereza. Eh.
Transforming the minds of Africans, brainwashing Africans into a white man, turning the mind of the Africans so as Africans can live by pleasing the white man.
Uh-huh. Mhm. Ah.
Tunaishi ili kumfurahisha mzungu. Yani we are just here in Africa, we are the black people, we are here in Africa to please the white people.
Mhm. Yeah.
Ndio maana viongozi wetu wako hapa, viongozi wetu kazi yao kubwa ni kuwafurahisha wakubwa zao, kuwafurahisha wazungu. Ndio maana viongozi wengi Afrika hawafanyi kwa faida yao, hawafanyi kwa jamii zao, wanafanya kwa kuwafurahisha wakubwa zao. Ndio maana ya assimilation, assimilado, direct rule and indirect rule, transforming the mind of black people, brainwashing black people so that black people may abandon their culture.
Mhm. Of Africa. Mhm.
Ndio maana Mwakilembe nasema hivi, Wakongomani wanaishi Ufaransa ni kwao,
Na kila mtu anatamani aende huko.
wamejenga Ufaransa.
Kila mtu anatamani aende huko kwa sababu wengi wao, hatusemi wote, hatusemi Wakongomani wote, lakini most of them yani hawana uchungu na taifa lao, hawana uchungu na nchi yao. Na kama nikurudishe nyuma kwenye historia Bwana Mwandagasia, kama utakuwa unakumbuka, baada ya Patrice Emery Lumumba kuuawa Kongo, na hivyo sawa, kulikuwa na maandamano huko Urusi na hivyo, yani watu wakashangaa, na hiyo ulikuwa ni mpango chini ya Ubelgiji wakiwa wanasimamia, lakini CIA wameconduct huo mpango, na kipindi kile alikuwa ni Eisenhower, I think Eisenhower au nani, Dwight Eisenhower kama ndo alikuwa rais wa nini wa Marekani kipindi hicho.
Ndio
Lakini si unakumbuka Che Guevara akasema kwa sababu nyinyi Wakongomani wamemuua huyu Lumumba, ngoja mimi nije niwafundishe mbinu za kivita, mikakati.
alivyokuja yukuta nini?
Alipokuja huku akakuta wale askari wale wa Kikongomani wakiwa polini, majamaa wanajipuliza maperfume. Wao wataka wawe na usharobaro, akasema you are not serious my friend, akaondoka. Sasa unaweza ukaona hivyo. Je, ni nani aliyewaroga ndugu zetu wa Kongomani? Ndio hii leo hii huyu Macron ametimuliwa huko Burkina Faso, ametimuliwa huku Mali, ametimuliwa na kwingine, alafu anamuita FALLY Ipupa waende wakaongee naye. Wakati huku anaona huku Kongo huku watu wanaandamana wanamtaka Urusi, Urusi ndo hajaingia. Sasa anataka aende huko. Sasa ndo hiyo tunayoiongelea hiyo. Je, ili
Sio Wakongo tu Mwakilembe, Wayahudi wameandamana jana, wameshika bendera.
Wayahudi
Wayahudi ndio jana wameandamana, wameshika bendera za Urusi.
wameshika bendera
Wayahudi, sio Wayahudi Ufaransa wanaandamana, wanashika bendera za Urusi. Dunia nzima sasa hivi Urusi. Sasa hivi kila ukigusa Urusi, huku Urusi, huku Urusi. Ndio maana nimesema Mwakilembe, kila kitu tunakwenda kuanza moja. Haya manyang'au tunaenda kuanza upya kabisa, upya upya.
Na sasa ngoja kwanza.
Mwakilembe,
Na sasa niliona juzi wanasema huko Ujerumani kifaru cha Urusi kiwa kimepambwa na maua. Ilikuwa inaashiria nini?
ushindi
No, eti Urusi, sio Urusi, Ujerumani ilikuwa.
maana ni ushindi na upendo.
Okay.
Wanaipenda Urusi, wanatakia kila la heri Urusi.
Okay. Wajerumani hao.
Wajerumani hao. Mwakilembe, Ujerumani Mashariki ilikuwa chini ya Urusi kwa miaka mingi sana, na wapo wanaongea Kirusi wengi tu Ujerumani Mashariki ya Mwakilembe.
Okay.
Kwa hiyo tangu mwaka 1945 mpaka miaka ya 60 mpaka miaka ya 80 Ujerumani Mashariki ilikuwa upande wa Urusi. Kwa hiyo Wajerumani Mashariki wengi sana wanaikubali sana Urusi.
Okay.
Wajerumani Mashariki wengi ni watu maskini, watu wa chini. Wajerumani Magharibi walikuwa wazungu na nini, wana hela na nini. Wafanyakazi wengi wa Ujerumani Mashariki wanafanya kazi ngumu Ujerumani, walimu, wanajeshi, si nini, wengi wanatoka Ujerumani Mashariki.
Okay.
Wajerumani wenyewe wanaipenda Urusi mno.
Sawa sawa.
Mwakilembe, mimi yangu sio hayo. Wewe Mwakilembe, FALLY Ipupa huko Kongo huko ameshangaza wengi sana.
Ndio.
Wasanii wengi wanaporomoka hivi hivi. Ukiwa msanii kuwa msanii,
Ndio.
mambo ya siasa achana nayo,
Kweli.
unachanganya watu. Siasa ni uongo, ni utapeli. Ukiwa msanii kuwa msanii. Hata wote hao kama kina Diamond kina nani, once you have decided to be a musician, then stay as a musician. Stop confusing people. Umeamua kuwa msanii, kuwa msanii. Umeamua kuwa, yani kuwa pale ulipo, simamia pale ulipo. Whenever needed, utaitwa tu. Whenever you need it. Ukihitajika utaitwa.
Ndio.
Sasa Afrika mtu yupo huku, yupo kule, yupo huku, wewe ni nani?
Mwisho wa siku nyumba inachoma moto.
Eh.
Na hawataishia hapo.
Mhm.
Wanaweza pia hata wataishia hapo, wataendelea kudili naye.
Labda akimbilie huko kwa Macron.
Wataendelea kudili naye. Na mzungu Mwakilembe, mzungu hawezi kumpenda mtu mweusi.
Eh. Eh.
Mama mmoja ambaye ananisimulia
Mhm.
ni Mwingereza.
Ndio.
Ameolewa Uingereza.
Eh.
Yeye ni mtu ni Mrundi kwa asili.
Okay.
Anajua Kiswahili vizuri sana.
Mhm.
Ananiambia amekaa miaka 30 Uingereza.
Ndio.
Kaona mzungu. Ananiambia watu weusi wanaoishi Ulaya Mwakilembe, Mungu awasaidie.
Mhm.
Mungu awasaidie watu weusi wanaoishi Ulaya Mwakilembe. Wanapitia nyakati ngumu sana, wanateseka mno, wanauawa, wanapigwa, wanatengwa, yaani vurugu mechi.
Mm.
Mungu awasaidie black people, all black people in abroad.
Mhm.
Ya wazee walinde.
Kweli.
Wewe Macron ni nani? Ni mwanasiasa, leo yupo, kesho hayupo.
Eh.
Umenikumbusha Mwakilembe mwaka 1970 70, 85 kama sikosei.
Aha.
Sina kumbukumbu vizuri.
Yeah.
Charles de Gaulle.
Mhm.
Charles de Gaulle alikuwa kiongozi mmoja hatari sana
Wa nchi gani?
wa Ufaransa.
Mm.
Tunaposoma kitu kinaitwa, tunasoma Second World War.
Mhm.
Kwa topic iko form 3 inaitwa Crisis in the Capitalist Nation.
Yeah.
Majanga ambao wanapitia wazungu leo washaipitiaga, wakapitia wakapitia.
Mhm.
Ila hawajifunzi.
Ndio.
Hawajifunzi Mwakilembe. Washapitia na kupitia. Charles de Gaulle alipokufa,
Eh.
aliyekuwa rais wa Afrika ya Kati kama sikosei.
Aha.
Namzungumzia anaitwa Bedel Bokassa.
Eh, Afrika ya Kati.
Jean Bedel Bokassa.
Bokassa. Mm.
Bedel Bokassa alienda kwenye msiba wa wazungu.
Aha.
Alipofika kwenye kaburi la Charles de Gaulle, Bedel Bokassa akashikwa na uchungu, akaanza kulia,
Eh.
akaanza kumlilia, yaani analia kwa uchungu, as if kwamba baba yake amekufa, mama yake amekufa, yeye ni yatima na Charles de Gaulle, yaani Charles de Gaulle ni mtoto muhimu, analia kwa uchungu. Bedel Bokassa analia kwenye kaburi la mzungu. Mwakilembe. Kumbe bwana Mwakilembe, Afrika ina safari ndefu sana.
Ehe.
Ndio maana nimewaambia watu leo ya kwamba
Eh.
Afrika isongi mbele kwa sababu ya Afrika wenyewe.
Ehe.
Waafrika wenyewe ndio wanakumbatia mabeberu.
Mm.
Yaani sisi Afrika ndio tumeukumbatia ubeberu. Ndio maana tusongi mbele.
Mhm. Mhm.
Charles de Gaulle kafa kwa mtu analialia huko. Na ni Mwafrika.
Eh.
Alilia mpaka makamasi.
Du.
Alilia vibaya mno. Huyo ni Bedel Bokassa, a black man.
Na wazungu walioko pale wanamwangalia.
Mpaka anafutwa machozi, anamlilia Charles de Gaulle, muuaji mkubwa wa Ufaransa. Dikteta.
Mhm.
Anamtolea machozi. Menikumbusha Mwakilembe. Ndio hawa hawa kina FALLY Ipupa.
Mm.
Kama Wakongomani wako hivi, ni lini wanaweza Wakongomani wakamtoa pale M23?
Mhm.
Kama Wakongomani wako hivi, ni lini Wakongomani wanaweza pale wakamtoa M23? Kama Wakongomani wanaitwa Ufaransa na Macron wanakwenda, Macron ndio anasababisha Kongo itawalike, Macron huyo huyo.
Mhm. Mhm.
Leo kuna mjinga mmoja kaalikwa, angalia hivi, huwa wasomaji mitandao au?
Anasomaje? Anachoangalia si ni hela bwana.
Ni hela.
Anaangalia hela tu yeye.
Usipojifunza kupitia historia yako Mwakilembe, huna hatua.
Mm. Na wao wana nini?
Huyu mmoja aliniambia kwamba mtu anakuja Marekani, ndugu yetu kutoka Marekani,
Eh. Eh.
alisema kwamba watu wengi wanaochukia maarifa Watu wengi ambao hawataki kujifunza, watu wengi hawaacheni hao wanaopuuza puuza mambo, hawataki elimu, kujifunza elimu ya kuwa Mwafrika.
Eh. Mhm. Ndio. Mm.
Watu hawa kuwa wanaogopa sana dunia,
Mhm.
wanakuwa ni waoga sana Mwakilembe.
Kweli.
Mwakilembe, hii ndo Afrika jinsi ilivyo.
Mm.
Hatuwezi kusonga mbele kwa sababu wakati mwingine sio wazungu wanaotufanya tusonge mbele, ni Waafrika hawa hawa wamekumbatia wazungu.
Ndio.
Waafrika hawa hawa wakina FALLY Ipupa ndo hawa hawa wakina Jean Bedel Bokassa ndo hawa hawa wakina Mobutu Sese Kuku Ngbendu Wa Za Banga, Denis Sassou Nguesso, hawa hawa Nguema Obiang Mbasogo, ni hawa hawa ambao wakina Jean Pierre Bemba, vibaraka wakubwa, Moise Tshombe, Kasavubu, vibaraka wakubwa.
Mhm. Eh. Mm. Mm.
Kongo imekuwa ikiendeshwa na vibaraka miaka na miaka, ndio maana haipaswi sasa hivi Wakongo wanapata adhabu kwa kile walichokipanda wao wenyewe. They never learn, they don't want to learn, wako pale pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
So sasa tunaisha ushoga hapa. Sasa ushoga watapigania ushoga kweli hapa?
Mhm.
Mwakilembe, kama watu wenyewe ndo hawa, kama watu wenyewe ndo hawa Mwakilembe, ushoga watapigania kweli?
Mm. Mm. Hayo labda tuwaachie wao.
Tuache wao wenyewe,
Eh, tuwaachie wao wenyewe.
watamalizana wao kwa wao.
Mhm.
Acha manyang'ao malizane, acha Waafrika sio jitambua pia wamalizane.
Mm.
Kuna bwana mmoja anasema hivi Mwakilembe,
Mm.
alisema kwamba haki ya Mungu. Mimi yangu Mwakilembe ni hayo.
Basi mimi ninakushukuru bwana.
Asante sana.
Eh.
Alisema ndugu yetu mmoja kwamba the problem of Africa must be solved by Africans themselves.
Mm.
Hofu yangu ni kwamba Waafrika hawa hawa leo ndio waliokumbatia wazungu.
Eh.
Waafrika hawa hawa ndio wamekumbatia wazungu. How can we as a black people solve our problem by ourselves while we have been misusing our own resources, misusing our own culture?
Eh. Eh.
Yaani sisi wenyewe Waafrika wenyewe tunasaliti Waafrika wetu.
Eh.
How are we going to solve our own problems if we are betraying our African mother continent?
Mhm. Mm.
Mwakilembe, nahisi elimu kubwa inahitajika.
Eh.
Tuendelee kujifunza kupitia historia yetu.
Ndio.
Kuna bwana mmoja, wewe bwana wewe nyie kila siku mambo ya Kemet tu, oh, mnaposti makala ndefu, oh, posti fupi fupi. Sasa kama mtu anataka asome taarifa fupi fupi, huyo mtu atajifunza lini Mwakilembe?
Hawezi.
Maarifa yamefichwa kwenye maandishi.
Mm. Mm.
Mimi ni kushukuru Mwakilembe.
Eh.
Tualike wote ndugu zetu ndani ya Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Tualike wote ndugu zetu ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Wapige namba 0762155025. Pia Mwakilembe,
Mm.
tupo mbioni kwenye kufungua ofisi ya wazalendo wa Afrika.
Mhm.
Yoyote mwenye mawazo, mwenye ushauri, mwenye chochote anaweza pia akatusaidia kupiga namba 0762155025.
Yeah.
Yangu mimi ni hayo, mengine ni mengineyo, ya Mungu ni mengi, ya Urusi ni mabomu, mambo ni mukide mukide, mambo ni mpekeche mpekeche.